A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia katika sehemu ya pili ya somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, ambapo katika sehemu ya kwanza tulisoma herufi na tukaanza kusoma juzu amma, yani juzu ya 30 mpaka tukaikamilisha. Ama leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutaanza kusoma juzu ya 29, juzu ya Tabaraka. Kama ilivyokuwa kawaida, nitaanza kusoma kuanzia mwisho wa juzu kupanda juu, bimaana nitaanzia Surat al-Mursalat, kisha nitakuwa napanda Surat Insan mpaka tunafika Surat Al-Mulk. Na hii tunafanya hivi kwa sababu hizi sura za huku mwisho ni sura ambazo zina aya fupi fupi na ni sura ambazo zisizokuwa ndefu, ambazo zinampa wepesi mwanafunzi kusoma Qur'ani bila kuwa na uchovu, bila kuona tabu yoyote. Kwa hiyo tutaanza kusoma kama ilivyokuwa kawaida, tunapanda mpaka tutafika Surat Al-Mulk. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kawaida katika darasa iliyotangulia, mimi nitakuwa nasoma sura, naisoma vizuri na kuirejea tena kwa mara ya pili kwa taratibu kabisa. Kisha na wewe kazi yako ni kuhakikisha unasikiliza kwa makini, ukiwa unaangalia katika msahafu sehemu unayosoma na kuangalia namna gani zinatamkwa herufi na namna gani yanasomwa hayo maneno. Tayari, kama ilivyokuwa kawaida, sura hizi ni ndefu ndefu kiasi. Sitosoma sura zote, nitakuwa nasoma kipande kifupi fupi ili mwanafunzi kama nilivyosema asione tabu katika usomaji. Kwa hiyo tutaanza kusoma Surat al-Mursalat ambayo ina aya 50, lakini leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutaanza kusoma aya 19 za mwanzo, kisha katika darasa linalofuata tutasoma kipande kingine mpaka tutakapoikamilisha sura nzima yote kwa ukamilifu. Kwa hiyo nitaanza kusoma kama ilivyo kawaida, nisikilize kwa makini, kwa makini, kwa makini. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal mursalati 'urfa fal'asifati 'asfa والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. Sadaqallahul azim. Namna hiyo ndivyo zinasomwa aya zetu 19 za mwanzo za Suratu Al-Mursalat. Tarajia tena kusoma kwa taratibu kabisa Na wewe nisikilize kwa makini na hakikisha unafuatisha kama nilivyosoma mimi ili usisome kwa makosa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal mursalati urfa. Wal mursalati urfa, ilikuwa ni urfan, lakini unasema urfa tunavuta. Maana yake unaposimama mwisho, herufi ya mwisho ilikuwa na fathatain na ndio ukasimamia hiyo, basi unasimama kwa alifu, kwa maana unavuta hapo. Hiyo fathatain tanwini huitamki, inakuwa urfa, sio urfan. Usikike, inakuwa urfa, unavuta namna hiyo. Walmursalati urfa fal'asifati asfa. Fal'a unavuta kuna madda, sifa fa unavuta kuna madda. Fal'asifati asfa asfa asfa. Wannashirati nashra. Wannashirati nashra. Wanna unavuta, shira unavuta. Wannashirati nashra. Falfariqati farqa. Falfariqati falfa falfa falfariqa. Falfariqati farqa. Falmulqiyati dhikra. Falmu mul mul lam ina sakna. Falmulqiyati dhikra. Dhik dhik dhik, kafina sakna. So dhiki ni dhik. Dhikra. Udhran au nudhra. Udhran au nudhra. So udhran usigande kwa sababu kuna idhar. Tanwin imekutana na hamza, kunakuwa kuna idhar. Kwa hiyo udhran au nudhra. Innama tu'aduna lawaqi'. Tu unaduna, tu adu du tu unavuta, du unavuta. Innama tu'aduna lawaqi'. Fa idha nujumu tumisat. Nujumu mu mu so m so nujum ni nujumu mu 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 mim ina dhamma. Fa idha nujumu tumisat. Wa idha as-samaa'u furijat. Wa idha as-samaa'u furijat. Furijat furi ri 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 furijat. Wa idha al-jibalu nusifat. Wa idha ar-rusulu uqitat. Wa idha ar-rusulu uqitat. Rusulu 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 rusulu. Wa idha ar-rusulu uqitat. Rusulu uqitat. Liayi yaumin. Liayi ya. Liayi ya. Mwanzo kuna ya yenye shadda ina kasra, kisha kuna ya yenye fatha. Liayi ya, liayi yau, liayi yau, liayi yau, liayi yaumin ujjilat. Yaumin ujjilat. Liyaumil fasl.
Liyaumil fasl wama adraka ma yaumul fasl wama adraka ma yaumul fasl wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Wailu wailu ya wailu wailu ya ni wailu, kuna idgham naqis, maana tanwini imeingizwa katika ya. Tayeb, unaifanya kama ya ina shadda hapo, ukiona kama ina shadda, lakini unaifanya kuwa na shadda, kisha kuna ghunna inasikika, idgham naqis. Nasema wailu yawma idhil lilmukaththibin. Yauma idhin ilivyokuwa, lakini kuna lam mbele yake. Kwa hiyo hapa kuna idgham kamila, bi maana tanwini yote unaingiza katika lam, ndio maana lam hapo mbele ina shadda. Kwa tanwini kwa kama vile sikiki na kuwa wailu yawma idhil lilmukaththibin. Yawma idhil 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 idhil, so idhin haisikiki. Wailu yawma idhil lilmukaththibin. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akhirin. Nutbi'uhu mu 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 mu, so hum nutbi'uhumul humul humul humul. Hakikisha unatamka namna hii, kwa sababu unapotamka kwa usahihi herufi na ndio usomaji wako unakuwa vizuri na tabu hupati mwenyewe katika usomaji. Taib. Thumma nutbi'uhumul akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Sadaqallahul azim. Namna hiyo ndivyo inasomwa Surat Al-Mursalat kama tulivyoona kuanzia darsa ya mwanzo, ya pili na mpaka hii ya tatu ya Surat Al-Mursalat. Kwa leo tuishie hapa, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Ni mimi ndugu yako Suudi Luheta. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.